Pata hii habari mbaya, wametuita mvua moja ilinyesha hapa chini ya kunyesha zaidi, imenyesha huko juu. Mais curieusement mtoni ya Mulongwe iliacha kitanda yake ikapasula, ikadéborde au point où ikaingia ngambo ya kata Kakombe na ingine ikaenda ngambo ya kata ya Rombe 2. Manyumba wakaaji walikuwa wanaanza kurudia, wakaaji wengi sana wako ndani ya maji kwa hii wakati. Tumevisite sana jana na tayari tumerudia jana, tumeenda tukafanya kamati ya usalama, na nilikuwa naagiza watu kama tutakuja leo tukutanane na raia ili raia naye achangie na mawazo mbalimbali nini tunaweza kukafanya kwa urgence.
Kama vingelikuwa heri vile tayari tumeshajua kwamba mashini iko meri, tunakutuma mwende kutafuta kama kwenye kunaweza kopwa pesa batusaidie. Anatanda na sisi tujiingize mai kesho. Kesho siku ya ine tuanze salon, tuanzie hapa na tuguse pale chini. Anatanda gisi mashini itafika, hata mnalalamika. Bo munafanya fuyo. Basi nafikiri mkubwa iko hapa, anasikia gisi tunasema.
Hatukusikia, hatukukuya kudiscuter. Nilikuja kuangalia raia ili nisikilize maoni ya raia jinsi gani tunaweza kufanya par rapport ya démarche na ya serikali. Responsabilité ni yetu, mais hakuna serikali bila raia. Una comprendre eh? Magumu eske mimi nasikia magumu yenyu? Sinakuwa tu kucompatir mwenye lala mumai ni mwe, mimi sikulala mumai, vous comprenez? Mais comme responsabilité yangu ni ya kuangalia watu yote, na ndio maana nilishuka. Sasa nafishuka nibasikilize, hapana ya kugombana ya kusirika, hapana. Hata tunasirika hapa, hakuna mwenye atachange hapa. Tunakia kuja kutrouver ba solution gisi gani tutafanya. Mwa mnanipatia jukumu, mimi nafanya kazi yangu ya kwenda kufanya démarche, kisha na mwe pia mnajilige puisque même hata wakati niko na kufanya démarche kama mwe hamko fasi moya, donc ba démarche yangu inaweza kuwa négligée.
Naitwa kwa jina la Kimanuka Joseph. Mbo kama nimemfuata maire de la ville vizuri, maire de la ville alisema na kaonesha ya kwamba mashini yenye iko ni ya honorable Rubota, haiko ya gouvernement mais ni ya mutu. Maire de la ville akatuonyesha kama kwa mashini ziko Burundi, inalomba gouvernement iende kamate zile mashini ziko Burundi njo ilete hapa ikie tufanyie kazi, na katupatia programme ya le 6. Mais tunaona kama vile le 6 atakutana tulisha kufa, atakutana tulisha kufa kwa kungoya ngoya. Kumbe en tant que abo ni gouvernement, gouvernement na kwa baba wasi bote bentuko hapa na njoko na mawezo na hakuna uwezo kupitia gouvernement yenye itashindikana. Kumbe tunamwomba maire de la ville alishaweka mashine ya Ruboteko pale, baende ba débloquer franga fulani bampatie honorable Rubota ile mashini ike intervenir dans l'immédiat.
Kama ni mashini ya bwana Son Excellence Rubota, alikatala hata iservir mairie. Sie sawa raia tunalomba kwa Son Excellence ye peke basi haya malalamiko yamufikie. Raia ya Kakombe aisamee kama ilimkoseaka, alete angalao ile mashini kwa siku mbili, bakichimba tu a partir ya pale Kutanganika na Mulongwe, mchana mbili tu, mai yote itajioriente na itashuka.
Mimi niliambia de quartier Busubui, Ndaenda bomola pale puke naye alale mumai. Nilimwambia asubuhi yeye alikuwa. Kwa nini? Mzee, mimi niko géographe, licencié mu géographie, na yuwa hii mambo, lakini mko na zarau nyinyi wa autorité, peut-être banaenda katia ba autorité benye bafai kitu kidogo, me muko naangaisha watu hivi. Jua nini? Jua nini nisema vile? Juu ni buchungu. Une rivière, la rivière a une forme de la lettre V. Hivi bila vile haiko rivière. Ukienda mjomorphologie, ukiona rivière yenye iko hivi, hii forme haiko rivière. Tunaicréer. France ziko Lorraine na ziko ni jo zinaleta beauté ya mungini. Hii mai c'est la richesse. Hakuna mwenye anaweza ishi kwenye yako mai. Hauzi weza mtama bako bebe kule. Utaregretter. Utakuwa na nawa kikombe kimoja. Mais tuko hapa ni richesse. Kuko vyote gravier. Pourquoi pas tusifanye pavé? Tuna bétonner yako, si peke tunaweza ifanya. Hakuna vya kujenga. Na inabakia vile vile tutaichimba. Juu kichimba utaweza. Tunaifanya ile nani, c'est ce qu'on appelle les berges mu géomorphologie. Njo mur mu français zenye mnajua. Mais tunakuwa vile tunaishi nayo. Lakini mko naenda, oh, tuende tujenge kule, tuende tujenge. Na ile franga tutatosha ile berge mbili hivi tu na tunafika kule Kutanganika na binaishi. Urgence ile nasema miaka si vile tena haitaderanjaka tena watu. Juu hauteur ya Mulongwe haivukaki iko umu, mais pression njo mingi. Tukitilia berge haita éroder tena, haitachimba tena. Unasikia? Leo sasa utuletee mashini juu hivi hivi byenye balifanyaka, kama uleti ile mashini tutalala kwako.
Mie sikia, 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 nafurahi mwenzetu, akili iko nazo, akili iko nazo ni za lazima, ni za lazima, mais hazifai kitu juzi wakati mkichwe na tuko tunaendelea kusumbuka hapa hivi. Tuko hapa juu kutafuta quelle solution. Angalia pale, est-ce que ile kazi alitrouver solution? Pale pale kwenye ile kazi mlifanya pale, ile kazi alitrouver solution. Na comprendre? Haikusolve situation.
Mtama, tusikilizane kwanza. Wazee tusikilizane. Tusikilizane kwanza.
Bon. Okay, ça va. Kama njo solution, ça va.
Ngoja basi.
Mimi nilikuwa na wazia autrement, kama munaona kema kwenda kushinda kwa barabara njoo solution, ça va.
Baba, mheshimiwa, mheshimiwa. Ngoja tusikilizane. Mheshimiwa,
Barshafunga barabara hapa combien de fois waleta solution?
ngoja hivyo tutasikilizana.
Twende wana.
Baba mheshimiwa.
Ouais. S'il vous mwache kwanza aseme naye, mwache kwanza naye aseme. Eh? Hakuna problème, hakuna problème. Tuendelee na
Haya, wamama tusikilizane kwanza. Tusikilizane kwa sababu tukisema kwa hasira hatupati solution.
wewe.
Tukisema kwa hasira leo hatupati solution.
Tout à fait.
Mimi nasema mzee, sisi kwanza tunashukuru ujio wako.
Ouais.
Tusikilizane wamama. Tusikilizane kwanza. Zililiwa pesa hapa yeye hazijui. Hazikuweza kufanya mtoni. Des millions et des millions na mtoto wetu sisi kila mtu anajua. Ni nani anaenda kwake? Kuja kwake sisi tunampa malalamiko. Tunampa malalamiko apeleke, sio kwamba yeye ana solution leo. Atupelekee mu urgence kwa sababu wingu leo lingaliki ile tunaliona. Sisi mzee tuna manyumba hapa tumenunua.
Na wengine tunasema wako maji. Tunakuomba kujia kwako hapa, kama tunasema ni début ya solution, kwamba usitusikii na ukalala. Usikie na ukafanyie kazi. Wasikwambii bilikwenda kesho, kesho kutwa, ambia population yangu iko maji inateseka, na kazi yako wewe uko juu yetu, hauwezi kuwa wewe bila sisi. Kuna kitu nilitaka kugusia, mmekigusia hapa, kibaya sana, kibaya sana, na hiki kinaleta kila siku matribalisme. Walibomokewa watu nyumba 200, wanaandikwa watu 10,000 wasiokuwa wenye nyumba, wanaandikwa watu wasiokuwa maji na kukaratasi na Croix Rouge kote tuliona. Mtu anafika niandike, angalia, sema wewe hapana. Anaita mama yake, mtoto wake, kaka yake, ndio wanaandikwa kukaratasi. Hiyo hali mbovu sana. Tungeliomba nyinyi serikali mkishirikiana na hawa wengine wa serikali ndio wa kwanza hawa, nyumba kwa nyumba, muone kwa macho nini mnaandika, wanani mnawapa. Lakini kwa kumalizia kwa huyu muda, mzee, ukitoka hapa na gari yako, sisi hatuna gari, sisi tunatembea na miguu, lakini ukitoka hapa na gari yako uende kwenye wewe unajua utagonga hodi. Lakini tuhakikishe kama mwezi siku mbili tatu tunapata solution. So ya kujengewa kama mzee amesema, hiyo sisi hatujui kama ni mwaka gani. Hiyo hatujui kama tutakuwa tungaliki hai. Tupate kwanza solution ya hivi bibi michanga michanga yenye wanatufanyia ili maji yaende kwanza. Nimalizie hapo, kama nimesema makosa mheshimiwa, unisamehe sana.
Réunion de conseil de sécurité ilifanyisha mu urgence, mulikuwa amo antenne humanitaire inakuwaka pale kumeri. Mimi nawaza mu maka d'urgence antenne humanitaire nayo ingilipasha kuwa hapa juu unasema kama tirage haitakuwa leo, unasema mbanasema mpaka malesisi juu nilifika nyuma. Mena ingilikuwa heri ama mzuri zaidi wakati ulifanyisha ile réunion d'urgence, mungiitisha OCHA ina participer mwa ile réunion d'urgence, juu OCHA ingilikuya na we leo hapa inaangalia kwanza mwa hii wakati saa hii mu urgence. Mimi naongea sasa vile humanitaire juu niko humanitaire. Mwa hii saa hapa watu wote wako mumai na tunalala mai. Leo kwanza, leo mai ya leo ilikuwa ya ajabu kushinda ya jana. Ye, leo manake ilikuwa kama ni pepo, kama ni yai, tukishtuka tu mai zinakuwa manyumba huko. Tulijikaza leo tunalalala yule ya mabrike lakini binakatala. Sasa kwa hii saa hakuna kwa tutaenda. Ilikuwa heri mzuri kuonana na OCHA, njo coordinateur wa maorganisation zote, njo coordinateur wa maorganisation zote ziko hapa za mingi, ziko hapa za mingi. Bakuye kwanza bafanye nani, baangalie, bafanye bila, kisha baangalie wapi kwa batatutia kwanza kwa hizi saa. Ile mavitu wanakuwaka navyo mzee, ile vitu wanakuwaka navyo juu mie kule ni nyumba yangu ile natumikaka musana. Nayuaka kama mumaka d'urgence bana taleta tama mabashe mbio mbio hapa pa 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 watu kwanza wanatoka kule banakuya hapa natanda gisi vingine vitenda vinafuata polepole. Hiyo watu kubakia mumai kule tena magonjwa na vingine itakuwa mzuri. Busiku tena unaona hii jua, hii ni mvula yenye itakuya tena itakuwa ya mbaya zaidi. Ile tu nitaka sema asante.
Micha inaweza ongeza, nasikia shefu alisema kama tufanye vitu mwirigence. Kwa saa hii kweli tuko mwirigence. Kule kuko fasi penye pako magabion. Saki hapa zilishashindwa. Tulishashindwa na masaki. Mnaweza tupatie hata zimoya gabion 20. Tunatia hapa zimoya ngapi? Pale nako tunatia zingine anatanda na masaki tunatia nyuma ile magabion na kwa saa vile njoo sporo yetu na masaki tunatia nyuma kwenye tutafikia ile lesisi. Na hiyo lesisi haiko njoo siku batafika. Batafika ile lesisi na baanze kazi. Banapashwa anza vingine. Njoo wazo yangu ilikuwa vile ya kianamuke mtusaidie kwanza magabion ku urgence tuone kama itaweza tusaidie. Asante.
Basi kufatana na hayo, sijui kama kungo lenyonga tutaongeza.
Non, natafuta kurésumer, eh?
Atuka kama tulikwazana hapa tuhurumiane. Nilifurahi sana mwenzetu mwenye alikamata parole, malheureusement ashaenda. Haiko naamisha vitu eh? Pole tena kwake. Balituambiaka bazazi wanatuambia sema ku pako ingine vitu kama hauna roho ya ile kitu hauwezi ukafanya. C'est vrai, niko maire adjoint, mais en dehors ya kimaire adjoint mimi nimechagua hii kazi juu nimejua kama ndani mwangu niko mtumishi. Hauwezi fanya politiki, hauwezi kutafuta kutawala watu kama hauna roho ya kuweza kubasaidia. Parce que mwenjo ba patron mweye, una comprendre? Kama nchi yetu inaharibika puisque sie batumishi tushageuka ba patron na mwe ba patron mulishageuka hapana, mko ba irresponsable. Faut me comprendre vile kama mtu iko patron haiko njo haiko aseme sasa mtumishi njo ataanza sasa kuanza kumudicter mambo yote. Na comprendre? Tutafuta kurudilia hapa mambo ya badéputés. Bengi banakaa banavote habayue maana ya kuvote. Kuvote iko saa vile ulikuwa na mtaye yake wa $100, banakwambia ewana kwa kutafuta kwenda mbele ifo kuwe na $100,000. Wewe uko na $100,000. Mais umoja ni nini? Tukichanga ba $100 zote muko nazo, si unapata mtaye. Na comprendre? Nikutafuta kusema kama wakati si tunakuya kuwaomba sauti, mwe mnakaa mnawaza kama ni mzaa, kumbe njo ile ba $100 mnatupatiaka. Una comprendre? Nishachanga ile yenyu yote, nani mwenye anakuwa patron? Nakuwa mie. Mais nasahabu kama ile yote nilipata kutokea nani? Mchango ya bana. Et ce qui fait à ce que maintenant akishakuwa na ile yote hivi anaanza kuangalia sasa vile umdire njo vitu vinapasha kujua vrai patron wenyu ni ule mwe mulipatia kazi. Est-ce que mna comprendre? Tuko na badéputés provinciaux, tuko na badéputés nationaux. Mwa hii message yote hapa sikuona hata message moja iko adressé kwako. Non, ne fût-ce que kucomprendre kama ebo banapashwa kuchangia par rapport mwanjo mule wapatia ebo bako ba député. Una comprendre? Na député anaweza kwenda mbele ya assemblée anasema antuka mie sipendi hii kitu. Nani atamtosha? Juu hakuna mwenye alimpatia kazi ya en dehors ya population. Ni mweye tu wakati mnasirika na mweye pia ndio anasema hii mwaka hautakupatia. Si wanatokaka wakati mna décider. Ile ni mafunzo haiko jo tulifia, mais ni mafunzo ya lazima sana puisque raia il faut ayue kama inchi itafanana vyenye yeye anataka. Mais unakutana sasa mena hakuna venye tunataka, tunalalamikaka tu wakati ila catastrophe inakuya, ikishapita basi tunajisabia yetu, kila mtu anaingia mulwake na kila mtu anachangia kwa kuweza kudétruire. Alors hatuko pale, mais maintenant tunasikilizana, tulifuata malalamiko yenyu. Nasema bien, mi nilipata ile déjà juu nimezungumuza ile démarche kupitia jinsi tulifanya ile visite ya jana. Mbodate walitupatia iko mrefu na retenir kama population inatuambia kama tuendeleshe ba démarche juu urgence ni kupata nini machine. Ile ni kazi yangu, ndaiendelesha ili tupate machine avant le 6. Okay? Sibambie kama ni kesho, kesho kutwa, hapana. Natafuta kuambia mwenye anatoka kufanya alifanya Monsieur Theo juu ya ba humanitaire. La plupart ya ba humanitaire be bako na moyen, bako na nguvu, saizi bako en vacances. Una comprendre? Njo ingine shida tuko nayo inatufikia mamoma moya très compliqué. Mais malheureusement comme déjà ni kitu kiko ndani, hatutalala usingizi, tutaendelea kuangalia par-ci par-là, gisi c'est facile ya kupana leçon. Biko hivi, angalia vile kae mais Kutrouver solution ni ingine kitu, ni ingine shida. Unasema? Ah, unasikia ingine plainte eh? Unasikia ingine plainte? Sawa, ile ni ingine débat. Maintenant, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Leo ni Noël na zamiri ya Noël. Mwandikishe batu benye bako réellement sinistrés, habana nafasi ya kulala. Una comprendre? Rapidement possible. Autant tukipata ile liste le plus vite possible, tutafanya ba démarche juu ya kuangalia kwanza kwenye banaweza kulala, puisque mvua kama iko yulu pale vile, kisha ulale nje na watoto, haiwezekani kabisa kwenye batu wako. Alors ile njo résolution yenye tunaenda nayo hapa. Résolution ya tatu ni kutafuta kusema kama raia haifai afunge mikono, hapana. Ndio niko nasikia sema no, tushafanya tunachoka. Eh bwana, tulikulaga tunachoka kula. Kila siku tuko tunatafuta. Donc maisha ni kila siku ni kunani. Nafikiri kama kwa kuweza kumotiver pia kazi mission mnanipatia, il faut aseke tuangalie gisi gani tutaingia mkazi, hata isikuwe ya nani pako bagabio moya kule kumeri. Nafikiri tunaweza kuileta kama tunasikilizana, kama tufanye salongo kesho kesho, vous comprenez? Tuchunge kesho tukisha kuwa tena umati tutatokee. Ndio ingine naambia kama sina nguvu bila mwe na mwe hamuna nguvu za bila mie. Na sasa sie bote tukikuwa na plan moja, kesho tunaweza kujua bwana, twende tutatokea fasi fulani, tupatie kitu fulani, tupatie kitu fulani. Tunafanya kwanza yetu par rapport ya kuchunga ba démarches zingine tuko nafanya juu ya mashine, sivyo? Tunasikilizana wa ndugu yangu. Donc dile 3 points ndio tunaenda nayo